Tukirejea nchini Nigeria ambako uchaguzi ni kesho kutwa Jumamosi, zaidi ya asilimia 60 ya idadi ya watu Nigeria, takriban watu milioni 200 wako chini ya umri wa miaka 30, huku wapiga kura milioni 84 wamejiandikisha kupiga kura, lakini vijana wengi nchini humo hawatopiga kura hiyo. Mwandishi wa habari wa BBC David Nkya ambaye yuko Abuja anatuletea maelezo zaidi.
Ni dakika za lala salama za kampeni za urais wa Nigeria. Rais aliye madarakani Muhammadu Buhari aliye na umri wa miaka 76 anagombea muhula wa pili, huku mpinzani wake wa karibu Atiku Abubakar akiwa na miaka 72. Inakadiriwa kwamba nusu ya wapiga kura wa Nigeria wana umri chini ya miaka 35 na kura ya vijana ni muhimu. Mbali na wafuasi kindakindaki wanaohudhuria kampeni za kisiasa, vijana wengi wa Kinigeria hawatopiga kura kama nilivyogundua wakati wa ziara yangu mjini Abuja. Aliu Bakwai, dereva mwenye umri wa miaka 26, ananiambia alipiga kura mwaka 2015 lakini hana hamasa na hatopiga kura safari hii.
Because we have insecurity, maybe we can join the line to voting, army robbers, they go come up and fight for us.
Kwa sababu hatuna usalama, ghafla watu wenye silaha wanaweza kuibuka na kutushambulia.
That is why in place of Zamfara State to avoid the election.
Tunachoona sisi kwenye jimbo kama la Zamfara, bora kuepukana na uchaguzi.
Huko mjini, msusi Rachel Ani anatafrani na hatoshiriki uchaguzi pia. Mwanamke huyu mwenye miaka 35 hana imani kabisa na mchakato wa kisiasa nchini hapa.
If you vote, what you vote will not come out.
Watampa wanayetaka kumpa. Kwa hiyo binafsi, si kwa wengine, lakini kwa uamuzi wangu mwenyewe sitopiga kura.
They will give it to the person they want to give. So for me, not for others, for my own personal decision, I will not vote.
Nina kadi ya kupigia kura ila sitopiga.
I have the voters card, but I will not vote.
Asilimia 60 ya Wanigeria wa takriban milioni 200 wako chini ya umri wa miaka 30. Idadi kubwa miongoni mwao hawajajiandikisha kupiga kura. Takriban asilimia 38 ya vijana wa Nigeria hawana ajira na sekta ya elimu bado haijawezeshwa vya kutosha. Wanahisi wanapuuzwa na wanasiasa na kusababisha vijana hawa kukosa imani nao. Naelekea chuo kikuu cha Abuja nikitarajia kwamba pamejaa wanafunzi, lakini sivyo. Kwa zaidi ya miezi mitatu sasa, Folake na rafiki yake Fatuma hawajahudhuria masomo kutokana na mgomo wa kitaifa uliofanywa na waadhiri wa vyuo ambao ndio kwanza umemalizika. Mpiga kura huyu kwa mara ya kwanza, licha ya kutokuwa na hamasa, lakini bado ana dhamira ya kupiga kura.
We are tired, fine, we are tired, but we need to exercise our franchise.
Tumechoka. Naam, tumechoka, lakini lazima tutimize haki yetu.
So I think the youth need to come outside and just do something, make a difference.
Kwa hiyo nadhani vijana wanahitaji kujitoa na kuleta mabadiliko. Ndio maana nataka kupiga kura.
So that's why I want to vote.
Licha ya wengi kutoridhishwa na hali ilivyo, zaidi ya watu milioni 42 walio chini ya umri wa miaka 35 wamejiandikisha kupiga kura, wakiwa na matumaini kwamba wale watakaochaguliwa watashughulikia matatizo sugu yanayoathiri vijana. David Nkya, BBC, Abuja.